Nimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kukutana hapa siku ya leo katika ukumbi huu ambao umeandaliwa vizuri kabisa kwa ajili ya shughuli hii muhimu maalum ya ugawaji wa tuzo kwa wanamichezo bora. Lakini pili, niishukuru sana kamati ya maandalizi ya tuzo kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii muhimu ya wapenzi wa soka nchini. Kwa kweli nimefarijika sana sana kwa kunipa heshima hii, kwani mngeweza kumwalika mtu yeyote. Nawashukuru sana. Haya ni mapenzi makubwa na ushirikiano wa karibu ambao tupo nao mara zote. Aidha, ninaomba nichukue fursa hii kwa heshima kubwa niwafikishie salamu zenu za pongezi kutoka kwa mwanamichezo nambari 1 nchini, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais ametoa pongezi kwa vilabu vyetu, hasa vilabu viwili. Kwanza ni timu ya wananchi, timu ya klabu ya Yanga kwa kutoa ubingwa wa ligi kuu. Lakini pia kutoa, nimeambiwa kuna vikombe vitatu wametoa. Kwa hiyo tujipigie makofi mengi sana. Lakini pili, salamu ya pili ya Mheshimiwa Rais anaipongeza klabu ya Simba kwa kuwa namba 2 katika ligi hii. Na klabu zote hizi zinakwenda kutuwakilisha kimataifa. Ninaomba niwaambie wanamichezo wenzangu kuwa tumepata bahati kubwa sana kama taifa kupata marais wapenda michezo kwa kiwango hiki tangu enzi za rais wa awamu ya kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwa kuona umuhimu wa kuanzisha wizara hii. Lakini pia tunaona uwekezaji mkubwa sana unaokwenda kufanyika nyakati hizi za serikali ya awamu ya sita. Sisi kama wanamichezo tuna kila sababu ya kumwombea dua sana Rais Samia. Tumpigie makofi mengi sana sana. Lakini pia mimi mwenyewe milango yangu iko wazi muda wote, na niwathibitishie kuwa wakati huu nitakuwa karibu sana nanyi, pengine kuliko wakati wowote nilipokuwa na kiongozi wa aina yangu. Nitakuwa karibu sana nanyi. Niwakumbushe ule usemi wa mzee wangu, mpiga kura wangu pale Ikwiriri, mzee Mpili, ambao anasema wizara hii ina watu na watu ndio mtaji wetu. Wizara hii mtaji wake ni watu. Niwapongeze pia wanamichezo wote ambao wameingia katika kinyang'anyiro hiki ambacho kwa taarifa ninazo jumla ya tuzo 43 ambazo kimsingi ukiangalia maeneo yote yanaonekana yana ushindani mkubwa. Jambo hilo limefanya tuzo hizi kuwa na ushindani wa kipekee na kuzifanya kuongeza msisimko. Niwapongeze kwa kipekee shirikisho la mpira wa miguu. Karia, hebu simama kidogo. Na kupongeza sana sana kwa kazi kubwa na kazi nzuri. Huyu ni rais wa kwanza wa shirikisho la mpira wa miguu ambaye amefanikisha Tanzania kwenda kwenye kombe la dunia. Na kupongeza sana, naipongeza sana bodi ya ligi na kamati zote kwa kutoa tuzo za wanawake ambao kimsingi zinachochea kukua kwa soka la wanawake na kuongeza ushindani zaidi. Kila mmoja leo hii ni shahidi kuwa soka la wakina mama limekuwa likikua, na ushahidi wa hilo ni matokeo chanya ambayo wameyapata mabinti zetu walio chini ya umri wa miaka 17, Serengeti Girls, kwa kufuzu kwenda kwenye mashindano ya kombe la dunia nchini India. Sisi kama serikali tunafarijika sana kuona soka la wanawake linapewa nafasi na kupewa uzito mkubwa hivi sasa. Kwa mantiki hiyo, napenda kuahidi kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan itashirikiana na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa karibu zaidi ili kuhakikisha soka la wanawake linapiga hatua kubwa zaidi nchini. Ni ukweli usiofichika kuwa ushindani ambao leo hii unaonekana katika tuzo za msimu huu uliomalizika wa Ligi Kuu NBC ni matokeo chanya ya uwekezaji mkubwa uliofanywa katika ligi hii. Tunawashukuru sana ndugu zetu wa benki ya NBC. Tunawashukuru sana sana sana. Mmewekeza fedha nyingi, fedha za kutosha kabisa kuhakikisha ligi hii inachezwa katika ubora wa kimataifa. Tunawashukuru sana. Lakini pia tunawashukuru Serengeti kwa uwekezaji na ufadhili mnaotoa kwa timu za wanawake. Tunawapongeza na kuwashukuru sana. Lakini pia unapotaja mafanikio ya ligi ya NBC, hutoweza kuacha kuitaja kampuni ya Azam. Tunawapongeza na kuwashukuru sana. Mnatupeleka sana kimataifa. Hongereni sana Azam, ambao nanyi mmewekeza fedha nyingi katika haki za matangazo ya television. Uwekezaji huo umevifanya vilabu vya ligi kuu kupata afueni kubwa tofauti na huko nyuma tulipotoka. Aidha, katika uwekezaji huo hutoweza kuiacha kuitaja TBC ambayo imepewa haki za matangazo ya redio kwa kiasi kikubwa. Tunawapongeza sana nyote. Shirikisho hilo la utangazaji wa umma limetoa mchango mkubwa katika kuifanya ligi ya msimu ambayo imemalizika kuwa ya msisimko mkubwa. Ndugu zangu, ili mpira uweze kuchezwa, ni dhahiri unatakiwa kuchezwa katika mazingira bora ya kuchezea kwa mantiki ya viwanja. Kwa kuliona hilo, serikali sikivu ya Rais Samia Suluhu Hassan iliamua kutenga bajeti kwa ajili ya uboreshaji wa viwanja 7 kwa kuanzia kuweka nyasi za asili na nyasi bandia. Vipo viwanja vya kimkakati ambavyo tutakwenda kuweka nyasi za kawaida. Viwanja hivyo ni pamoja na uwanja wa Kirumba kule Mwanza, pamoja na ukarabati ili viwe na viwango vya kimataifa ambavyo vitatusababisha sisi kama taifa kuingia katika vigezo vya maandalizi za mashindano ya kimataifa. Uwanja wa Sheikh Amri Abeid uliopo kule Arusha utakarabatiwa, utawekwa nyasi za asili ambazo zinatambuliwa na CAF pamoja na ukarabati katika majukwaa. Uwanja wa Mkwakwani ulioko Tanga nao tutaukarabati kwa kuweka nyasi za asili ili uwe ni miongoni mwa viwanja ambavyo tutavitumia katika mashindano ya kimataifa. Uwanja wa Jamhuri Dodoma, uwanja wa Sokoine Mbeya, uwanja wa Amani Zanzibar, tutaweka nyasi za asili. Maana yake tutaondoa zile nyasi bandia, tuweke nyasi za asili ili tuingie katika vigezo vya kuandaa mashindano ya kimataifa. Hii itakwenda sambamba na ukarabati mkubwa katika uwanja wetu wa Uhuru na uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni imani yetu kama serikali kuwa uboreshaji wa viwanja hivyo kwa kasi kubwa, kwa kiasi kikubwa itatatua changamoto ya viwanja ambavyo vinatumika kwa sasa na kuchochea zaidi maendeleo ya mpira wa miguu katika ngazi zote. Tumelikuwa na hofu kidogo. Watanzania wanataka viwanja vizuri ili wachezaji waweze kuonekana, wacheze vizuri na waweze kufurahia. Sasa pale ambapo Watanzania walio wengi wamekuwa na matamanio ya marekebisho katika viwanja vyetu, lakini baadhi yetu tumekuwa tukipiga piga kelele kidogo. Mimi nataka niwaambie kama waziri wa wizara hii, sitasikiliza kelele. Sisi tutaendelea na ukarabati wa viwanja. Maendeleo ya mpira wa miguu yanakwenda sambamba na ukarabati wa viwanja. Kwa hiyo sisi tutaamua, tumekwisha amua tayari, na fedha tumekwisha tenga. Wale wanaopiga kelele waendelee kupiga kelele, lakini sisi hatutaacha kukarabati viwanja hivi ili timu zetu ziende kucheza katika viwanja vilivyo bora. Sambamba na hilo, uboreshaji huo pia utasaidia viwanja vyetu kuwa katika viwango vinavyokubalika kimataifa, hususan katika mpango huu wa Tanzania kuendesha michuano ya soka ya klabu bingwa Afrika, yani AFCON. Nilipoingia katika wizara hii, niliwahi kuhojiwa na waandishi mwezi Januari, nikawaambia kwamba ndoto yangu ni kuiona Tanzania Tunakwenda AFCON, lakini pia tunakwenda kushiriki katika fainali za dunia. Kwenye mitandao nilivyokuwa nasoma comment, watu wengi walikuwa wanabeza sana kwamba haiwezekani. Lakini ndani ya miezi minne, miezi mitano, sita, tumeweza kwenda kombe la dunia. Lakini mpango wa serikali sasa ni kwenda kuandaa mashindano ya Afrika, mashindano ya AFCON hapa hapa Tanzania, na inawezekana. Inawezekana. Mwaka 2027 katika kikao chetu cha CAF kitakachofanyika hapa nchini kwa mara ya kwanza kabisa, ikiwa ni hatua muhimu kuelekea kuandaa mashindano ya WAFCON akina mama mwaka 2024. Lakini pia katika mkutano huo tutawaomba marais, rais wa CAF na watendaji watakaoshiriki kwamba Tanzania tuko tayari kuandaa AFCON 2027 na inawezekana chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Hii ndiyo sababu wizara hii ya michezo ilifanya jitihada kubwa kuwasilisha maombi katika mwaka wa fedha 2022-2023 ili kutoa msamaha wa kodi kwenye uagizaji wa nyasi na vifaa ambata vya michezo ambavyo kimsingi vinakwenda hadi kwenye ngazi za halmashauri. Nichukue fursa hii pia kuwaomba Watanzania, wafanyabiashara kuwekeza katika michezo. Huu ni wakati mzuri wa kuwekeza katika michezo. Tusisubiri mambo yakiwa moto zaidi, kwa sababu itakuwa vigumu kuingia. Kwa hiyo wakati ni sasa kuanza kuingia. Mambo yanayokuja huko mbele ni mambo mazito na mambo mazuri sana sana. Kwa hiyo wekezeni katika michezo. Lakini nichukue fursa hii kuwaomba viongozi wa vilabu mbalimbali nchini, mwende mkaisome sheria yetu ya sera ya michezo nchini. Katika sura ya 7 ya sheria ya sera za michezo nchini, sera ya michezo inatutaka vilabu vya michezo kujenga viwanja vyetu wenyewe. Ndiyo sera ya michezo. Hilo mlipigii makofi. Ni lazima tuamue sasa. Ni lazima tuamue sasa. Sera ya michezo sura ya 7 inatutaka vilabu kujenga viwanja vyetu wenyewe. Hivi viwanja ambavyo tunavikarabati serikali ni viwanja vya mkakati kwa ajili ya serikali. Mashindano makubwa, kwa mfano ukarabati mkubwa katika viwanja 6 ambavyo nimevizungumza hapa. Tutakapofanikiwa katika kuomba AFCON kufanyika 2027 Tanzania, kiwanja chetu cha Benjamin Mkapa kitatumika katika mechi mbili tu. Mechi ya kwanza ni ya ufunguzi na mechi ya pili ni ya fainali. Kwa hiyo niwaombe vilabu vyote twende tukawekeze katika ujenzi wa viwanja vyetu sisi wenyewe. Haingii akilini. Vilabu vyetu vingi vipo kabla ya uhuru. Kama tutaamua, mimi ninaamini kabisa, mkatuchangisha sisi wanachama hata kama shilingi 5,000 5,000 tu kila mwezi, 5,000 tu kila mwezi, kwa vilabu vyenye wanachama zaidi ya milioni 10, ninaamini kuna vilabu vina wanachama zaidi ya milioni 10. Maana yake tunazo bilioni 9. Nyasi za kawaida za kisasa ni milioni 300 mpaka milioni 400. Tunashindwaje kuwekeza? Tunashindwaje kujenga viwanja vyetu wenyewe? Hili ni swali ambalo niwaombe viongozi wa vilabu kujipanga vyema. Niwaombe viongozi wa vilabu kuongeza ubunifu. Haiwezekani na haingii akilini hata kidogo. Tuko tayari wanachama kuchangia, tuchangisheni hata kama ni 5,000 5,000, hata kama 10,000, lakini vilabu vipate viwanja vyake vyenyewe. Duniani kote vilabu vinamiliki viwanja vyake vyenyewe, mataifa karibu yote, sera zote za michezo katika mataifa karibu yote vinavitaka vilabu kumiliki viwanja vyake vyenyewe. Na hatua hii ninaiagiza BMT pamoja na TFF, haraka sana mniandalie kikao na ma CEO wote wa vilabu wiki ijayo, ili tuzungumze ni kwa nini tunashindwa kumiliki viwanja vyetu sisi wenyewe. Kwa hiyo BMT na TFF niandalie kikao wiki ijayo, nikutane na ma CEO wa vilabu vyote, na mtambue hii ndio wizara yenu, hakuna wizara nyingine, ni hii. Kwa hiyo niwaombe sana ma CEO tukutane wiki ijayo, au pengine kabla ligi haijaanza ya msimu ujao. Kwa kuwa leo ni sherehe, nisingependa kuwachosha sana kwa maneno mengi, lakini kwa kuwa ni desturi yetu, kila tunapokutana waungwana huwa tunakumbushana ili sote kwa pamoja tuweze kuwa kitu kimoja. Hivyo ningependa nichukue fursa hii kusisitiza jambo lingine la msingi ambalo ni maadili kwa viongozi, wadau wa mpira na wanamichezo wote nchini. Nimesikia kumeibuka tabia ya vitendo vya ukiukwaji wa maadili kwa baadhi ya viongozi na wadau wa mpira kutoheshimu viongozi na mamlaka zinazosimamia mpira. Vitendo hivyo si vya kiungwana na havikubaliki hata kidogo, na nisingependa kuona nyakati zangu vitendo hivyo vinaibuka, na ninapenda kutumia hadhara hii kuvikemea kwa msisitizo, na pia ninawaonya wale wote ambao wana tabia zinazoashiria ukiukwaji wa maadili kuacha mara moja. Naomba muache mara moja. Ninaomba muache mara moja. Tusipokuwa na maadili sisi kama viongozi, hata wanamichezo wetu wachezaji hawatakuwa na maadili. Mpira wa miguu uko kwenye level, uko kwenye piki. Tusipokuwa na maadili, mpira wa miguu utashuka. Na michezo yote hii inaangalia kwanza mpira wa miguu. Michezo yote kwanza mpira. Kwa hiyo niwaombe tuongeze maadili. Wenzetu wanafanikiwa katika mataifa yaliyoendelea kwa sababu ya maadili. Hawajali aina ya mchezaji. Ninakumbuka wakati fulani Beckham yule mchezaji wa Uingereza alikuwa akichezea Manchester United, akiwa kwenye piki nzuri, lakini alionyesha utovu wa nidhamu, aliondolewa kwenye klabu. Kwa hiyo niwaombe sana tuongeze maadili ili wachezaji wetu wawe na maadili na ili tuweze kupiga hatua kimataifa. Ni lazima tujipange katika kupiga hatua kimataifa. Kupiga hatua kimataifa kunahitaji pia maadili na nidhamu. Kwa hiyo niwaombe hili liwe ni msingi wetu na tutoke nalo siku ya leo. Ndugu zangu, soka letu sasa limefikia mahali pazuri sana ambapo tunaelekea kwenda kwenye kucheza soka la kulipwa la kimataifa na kuingia kwenye ushindani wa dunia, kwa kuwa nchi yetu inaendelea kuimarika, kutambulika na kufanya vizuri katika anga za michezo duniani. Ikumbukwe mwaka 2018 tulibadilisha sheria za Baraza la Michezo Tanzania ili kurasimisha rasmi michezo ya kulipwa nchini, sports professionalism. Hii ni hatua kubwa ambayo serikali ilikuwa inalenga kuhakikisha michezo inakuwa biashara kwa kuwapatia vijana ajira kupitia vipaji vyao kwenye michezo. Tunafurahi kuona kuwa sasa michezo iliyo mingi imebadilisha taratibu zake kuelekea kwenye michezo ya kulipwa. Hivi pamoja na nia hiyo njema ya serikali, inatoa tahadhari kwamba michezo ya kulipwa sio lele mama, kwani tunalazimika tubadili utamaduni wetu wa kuto kuheshimiana na kutofuata misingi ya utawala bora na maadili ya michezo. Viongozi wengi hata wachezaji wamekuwa mafundi wa kutozingatia maadili, kanuni, sheria na taratibu za nchi na michezo yenyewe. Lakini kuelekea kwenye hili, ninatambua kwamba sisi kama wizara tuko tayari kufanya mapitio ya kanuni zetu ili kutoa fursa za kiuwekezaji kwenye mpira wa miguu, hasa kwa wale ambao ni wamiliki wa share nyingi katika vilabu mbalimbali. Tuko tayari kama wizara tutafanya mapitio ili kama kufanya hivyo kutasaidia kunyanyua michezo zaidi. Ninaviagiza vyama vyote vya michezo kubadilisha sheria zake ama kuanzisha kanuni bora za maadili ya michezo husika. Tumechoka kuona malumbano ya muda mwingi ukipotezwa kwenye mambo ya kinidhamu na mambo ya kutofuata taratibu za utawala bora. Hivyo vyama vyote vihakikishe vinachukua hatua kali za kinidhamu kwa wote wanaokiuka, tena kwa makusudi, hali ya kuwa wakijua kuwa michezo ina kanuni na taratibu zake. Ninawatakia mzidishe na wataka mzidishe ukali, maana hata sisi serikalini tutakuwa wakali sana Kwenye kuvisimamia vyama kufuata utaratibu, kwani nchi za wenzetu zinaendelea katika michezo zimefaulu sana katika eneo hili la uzingatiaji wa usimamizi wa maadili, usimamizi wa sheria, usimamizi wa kanuni na usimamiaji wa taratibu zinazosimamia michezo. Hivyo ninawaagiza Baraza la Michezo BMT kutosita kuchukua hatua kwa wale wote mafundi wa kukiuka maadili yetu. Na hii nimesisitiza mara nyingi sana kwenye vikao vyangu vya Baraza la Michezo pamoja na vyama vya michezo. Nichukue fursa hii kwa kumalizia, niwapongeze sana kwa maandalizi mazuri, lakini tunaamini pengine tuzo za mwakani, tuzo za namna hii za mwakani tutazifanya kwenye Sports and Arts Arena ya kwetu sisi wenyewe, ambayo itakuwa ya kisasa kweli kweli, ambayo tutakwenda kuijenga kule Kawe. Michakato inaendelea vizuri, tunajenga kumbi ya kisasa kabisa ambayo pengine Afrika itakuwa hakuna, itakuwa namba 1 Tanzania. Kwa hiyo nawashukuru sana, na mwisho kabisa ningependa kuwatakia kila laheri katika sherehe ya leo, na nina imani yangu kuwa kila mshiriki ambaye siku ya leo yupo katika kinyang'anyiro atakubali matokeo, kwani Waswahili wanasema asiyekubali kushindwa si mshindani. Ninawatakia sherehe njema na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Waziri. Makofi mengi sana na yes.